Kip, nilikwambia kama unaenda huduma unanieleza mapema ili tunaweka hilo jambo katika maombi.
Simu ilikuja usiku, mchungaji. Sasa singeweza kukupigia.
Kip, nitakuruhusu uende, lakini wakati mwingine kama unahitaji kuenda katika huduma unanieleza mapema ili tunaweka hilo jambo katika maombi.
Na mchungaji.
Sawa sawa?
Na mchungaji.
Haya, enda, Mungu akubariki sana.
Na pia.
Mungu akuongoze katika huduma wako.
Sawa.
Amen, amen.
Hello baby.
Hello baby, uko wapi?
Niko hapa chini kwa mtaro, nakuja tu.
Mbona sikuoni baby? Yake harakisha, nimetamani kukuona sana. Tunajua ni muda mrefu.
Sawa, nakuja.
Haya, harakisha baby.
Haya. Babe.
Babe. Hi, hi.
Nilikuwa nimekumiss.
Hadi mimi nilikuwa nimekumiss.
Eh. Mambo.
Poa sana.
Za masiku.
Poa sana, labda wewe.
Uko mrembo.
Asante. Hata unakaa poa.
Volume.
Hata unakaa poa sana.
Thank you baby.
Umeniletea nini baby?
Wewe ndio nilifaa uniletee.
Ah, babe.
Mimi tunakuletea kila siku baby, na wewe uniletee.
Ah, kisha niambie siku nyingine nitakuletea kitu nzuri.
Sawa. Itakuwa surprise.
Itakuwa surprise.
Eh.
Hey babe, angalia masiku. Hey, alafu unajua leo nimefurahi yangu yote.
Ninakupenda, umefanya.
Kwanza wewe umerembeka kuliko hizo siku zote.
Asante baby.
Cliff.
Na mchungaji.
Naona uko katika uinjilisti msituni. Naona uko huduma kabisa. Tabia gani hizi? Uliniambia unaenda katika maombi katika huduma. Hapa ni wapi?
Msituni mchungaji.
Msituni unafanya nini?
Naomba mniwie radhi mchungaji, sitarudia tena.
Hizi ni tabia mbaya sana. Mmekiuka tabia zetu. Hivi ndivyo ambavyo inafaa tuelekee kama vijana, kama watu ambao wanaenda kanisani.
Hapana mchungaji.
Cliff, hizi ni tabia mbaya sana. Wakati wetu ilikuwa ya kwamba ukiona umetoshea kupata mchumba, unaenda kwa kina wazazi wanakupa ruhusa. Sasa nyoka akiwauma hapa msituni, mtasema mlikuwa mnafanya nini?
Lakini huyu ni mrembo.
Cliff, hizi tabia ni mbaya sana.
Naam.
Kama wewe ndio kijana ambaye nimeteua kanisani kufanya tabia hizi, Cliff, nitakupa adabu iliyo kali sana.
Samahani mchungaji.
Hebu ondokeni hapa. Hizi ni tabia mbaya kabisa.
Samahani.
Samahani mchungaji, pole.
Hizi ni tabia mbaya kabisa. Tabia ambazo hazifai.
Sitarudia tena.
Jamani, hizi ni tabia za aina gani? Wazee wetu hawakuwa wanafanya hivi, lakini hawa wamekeuka tabia. Jamani, Mungu wangu nisaidie. Vijana wa siku hizi.
Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu. Umefanya mambo ya ajabu.
Ongeza 300 jaa 1000. Ndio nipate 300. Ndio.
Waiter, kuna pombe gani hapa?
Kuna mzinga, kuna
Kuna nini?
sasa.
Sawa, niletee wine chupa mbili kama kawaida, sawa?
Ndio.
Bila kupoteza muda. Mwambie mfunge 1,000. Sawa? Alafu utasema wageni wangu kwa bili yangu, sawa? Haya.
Walai.
Waiter, nawaletea.
Hello.
Nataka kila mtu hapa ndani ni kulewa mpaka che. Waletee chupa zao kila mtu mbili mbili kwa ajili yangu, sawa?
Yeah.
DJ, sikia tu hapo, usipunguze wala kuongeza. Leo ni kujibamba mbaya. Waiter, ongeza chupa zingine mbili.
Ndio. Time imeisha, madam.
Time gani imeisha? Leta chupa zingine mbili.
Imefika saa ya kufunga baa.
Za kufunga bagani? Kwani hapa mna operate mpaka asubuhi? Ama inafaa muoperate mpaka asubuhi?
Unajua saa ni saa 6, madam.
Saa 6, saa yangu ngoja kidogo, ngoja.
Wewe Rose K.
Saa
Ndio, boss.
Kelele ni ya nini huko?
waiter. Njoo, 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 njoo.
Kuna msichana mwenye amekuja hapa tangu asubuhi lakini hataki kutoka.
Hii ni saa ngapi?
Ah, shikamoo dada.
Saa 1:30.
Dada, shikamoo.
Ngoja, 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 ngoja. Shikamoo.
Wewe unanibana shikamoo.
Shikamoo.
Eh, masaa zimefika za kufunga, nataka tufunge twende.
Kwanza hajatumia pesa.
Hajawalipa?
Ndio.
Pesa ngapi mnanidai?
Ni 4,000.
Sawa, ndio hii upe mpaka za wale wengine, sawa?
Ndio.
Haya.
Haya sawa, si unaweza nisikize nini?
Boss, sikiza kwanza boss. Hii baa yako inafaa iende mpaka asubuhi.
Ehe.
Mbona mnafunga haraka na watu ndio wanaingia na saa ndio time ya kujibamba?
Sasa baa ni yangu ama ni yako?
Ah, mimi siendi bana, nimechoka mbaya.
Ni wewe upange baa yangu ama ni nini?
Na nimelewa.
Sasa unaniambia fanya aje? Amuka uende.
Ngoja, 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 ngoja nipigie mtu wa kunileta kunilipia kunilipia, ngoja.
Ningoje nini? Enda pigia simu. Enda pigia simu huko nje. Simama uende upigie simu huko nje. Sio baa yako. Hii baga naweza kuingia hata kesho. Wewe umefunga hapa baa.
Ndio.
Sawa sawa.
Huyu kama mlevi ameanza kukua analewa analewa tangu asubuhi.
Unajua aje, pasta? Hizi shida zako leo lazima zitatuliwe. Una uhakika? Huyu mganga ni mganga mashauri. Ah, hawezi na akakudanganya. Si ungeniambia mapema. Sasa ndo nakuambia sasa hivi. Twende tumuone mganga huyu. Una uhakika? Wafuasi utawapata sana.
Wengi.
Acha twende. Twende.
Nasikia kuna harufu ya watu ambao wanakuja kwangu, si ndivyo?
Ndiyo mganga.
Kwangu kabla hujaingia unasema wenye kodi hatuchekeshi. Hebu mkasema hivyo.
Wenye kodi
Wenye kodi hatuchekeshi.
Kiparahingwa mwenyewe Ndabagulo kaluto kiuno chenyewe chepesi.
Kiparahingwe mwenyewe.
Mdambagulo kalipso kiuno chenyewe chepesi.
Atikisa kuondoka, tembea ukiwa huko. Atikisa kuondoka, atikisa kuondoka, Kisha kuja kinyume kinyume kusema hivyo. Matikisa kudondoka. Matikisa kudondoka. Matikisa kudondoka. Leo mmekuja kupona. Mganga Mtapanguro mwenyewe.
Mganga Mtapanguro mwenyewe.
Ukiingia kwangu wenye kodi hatuchekeshi. Sema hivyo.
Ukiingia kwangu
Wenye kodi hatuchekeshi.
wenye kodi hatuchekeshi.
Haya. Najua tatizo lenu, lakini lazima msimulie. Haya, hebu eleza. Unataka usaidiwe aje?
Mganga, ningependa unisaidie kuwa na wafuasi wengi kanisani.
Sasa kuna wangapi?
Niko na watatu.
Wewe ulilaaniwa. Ndio maana hupati watu wengi.
Nilalaaniwa na nani?
Nitakufungua. Ulilaaniwa na Mtapanguro. Umesikia nasemaje?
Mtapanguro si ni wewe?
Hapana. Ulilaaniwa na Mtapanguro. Umesikia nani?
Sijasema chochote hapo.
Hivyo ndo nilikuchanganya akili yako. Sema. Haya. Hebu mkazunguke hapo mara tatu. Haya. Katulieni hapo. Nitakusaidia. Ila walimu walikuwa wakanianza kutafuta pale mkokotoni kwenye miti ya hapo chini ya mabongolo kwenye kile. Najua kutengwa. Haya, hebu sema tatizo lako.
Kuwa na wafuasi wengi kanisani.
Katika wapi? Unasemaje?
Hawe na wafuasi wengi kanisani.
Katika wapi? Haya. Nyosha mkono mbele. Tabango, tabango, tabango. Sema tabango, tabango. Hebu mjipake hiyo kwenye mkono yenu. Haya. Kisha nipulizieni pale. Haya. Nitakuchapa jambo lako kienda. Kisha tulia. Ukienda kwa kanisa yako, enda ufanye. Ingieni. Utafanyaje? Ingieni. Kisha utapata watu wengi. Haya. Tabango, tabango. Tabango, tabango.
Sasa tutarudi kwa mganga.
Twende tukajaribu.
Twende tukajaribu.
Kanisa. Ah, karibu karibu tena.
Ah, karibu tena tumefika hapa kanisani.
Asante sana. Ah, na watu wayuko, jirani yako ako wapi?
Sasa bado wacha tuwape dakika 30, wasipoingia tutaifunga kanisa.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuona umeingia.
Asante sana.
Asante sana.
Ni neema zake.
Ni neema za Mungu tu.
Asante. Ingia haya karibu.
Ah, ningependa tukae chini. Ah, fungua kitabu cha Yohana mlango wake wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba na jirani ameenda wapi?
Jirani hata sielewi, hata tunaulizana hapa watu wako wapi pasta?
Watu wameenda wapi?
Saa hii saa ya kufunga kanisa,
Ibada inaelekea kuisha.
si ndio hivyo? Hata mimi nashangaa.
Ah, tusimame tuimbe, tutoe sadaka tuende nyumbani. Tukutane Jumapili ijayo. Ukienda nyumbani ambie jirani akuje kanisani.
Sawa pasta.
Ningependa mwenzangu atuombee, atuimbie watu tunapoenda kutoa sadaka.
Toa ndugu,
Toa dada ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Ningependa ndugu yangu tuombe tukifunga.
O Mungu, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes.
Umetuongoza katika kanisa hili, tumekuja wachache bali tutazidi kukushukuru.
Ndio hiyo.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Salamia mwenzako uambie jirani akuje kanisani Jumapili ijayo.
Ukuje kanisani Jumapili ijayo.
Na jirani yako.
Na jirani yako.
Na leo watu walikuwa wameenda wapi?
Hata sielewi bwana, huyu mganga ametudanganya leo, kumbe mganga muongo.
Hapana. Mbona hajafanya kazi?
Lakini mganga hajawahi kuwa muongo. Hata turudi kwake kwa huyu mganga tumuulize shida iko wapi.
Ndabangura mwenyewe.
Haya, una uhakika na atakupatia dawa nzuri?
Lazima atanipatie dawa mzuri sana.
Haya, twende.
Wacha twende kwa huyu mganga tukamuulize shida iko wapi.
Kilengeni kwangu kunaniambia watu wanakuja, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ndiyo mganga.
Haya, nahisi kuna watu na hao watu kwangu kuingia unasemaje? Kodi la kuingia kwangu unasemaje?
Hatujui mganga, tuambie.
Wenye kodi hatuchekeshi.
Wenye kodi hatuchekeshi.
Wenye kodi ya
Ndabangura mwenyewe, ila leo mmenikasirisha.
Ndabangura mwenyewe.
vipi mganga?
Najua mtakuja hapa kwa furaha.
Ndivyo.
Leo mmenikasirisha. Ndabangura mwenyewe. Wewe kuja kinyume kinyume kwanza. Haya, ufuate kinyume kinyume. Ukisema kiuno chenyewe chepesi.
Kiuno chenyewe chepesi.
Kiuno chenyewe chepesi.
Haya, angalia huko. Leo mmenikosea. Unajua kwa nini dawa yako kufanya kazi?
Sijui mganga.
Watu walikuwa wale wale kwa kanisa yako, hakuna mwenye aliongezeka, si ndio?
Naam.
Haya, tatizo ni wakati nilikwambia ufike kwa kanisa ufanye ulifanya.
La, sikufanya.
Haya, sasa iko hivi. Next, nakupatia dawa bila kupoteza muda, kwa sababu kuna watu wanataka niwashughulikie wengi. Miungu na miungu ya mbingu zile. Huyu akikosea sharti ni mimi na yeye imeisha, nitamtoa kafara. Umesikia?
Mbona unitaka kafara?
Ukikosea sharti nyingine. Haya, shikilia hizi dawa. Kuja kwenye mkono yako, una katika kanisa lako, utaenda uweke hivi chini, umesikia?
Naam.
Haya, kisha uende usubiri ukae kwenye kiti, watu watakuja wengine. Twende kiuno chenyewe chepesi.
Kiuno chenyewe chepesi.
Ndabango, ndabango,
Na tuende tutulie, tungoje waumini wakuje sasa. Wajae kanisani.
Salama.
Twende. Na uhakiki dawa itafanya kazi.
Hii dawa leo lazima ifanye kazi.
Hakika.
Ni wewe ulikosea sharti na leo umefuata masharti yote.
Shangwe kwa Bwana. Naona kanisa limejaa sana.
Ah, karibu.
Tusimame tupige makofi na tuimbe tusherekee Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, salimia mwenzako mwambie karibu.
Karibu.
Karibu, karibu,
Karibu.
Karibu.
Muuliza alishinda aje?
Karibu.
Ulishinda aje pastor?
Nilishinda vyema.
Ah, hata mimi nimeshinda vyema.
Ulishinda aje?
Nimesema salimia mwenzako.
Ndio.
Uko na jirani na umsalimii.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ah, tumebeba Biblia zetu.
Yes.
Yes, tunayo.
Kila mtu ana Biblia.
Iko kwa simu.
Inua Biblia yako juu.
Iko kwa simu mchungaji.
Ah. Oh, ni kanisa la kisasa.
Naam.
Eh.
Ndio maana yake. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nionyeshe Bible, nionyeshe app ya Bible pale kwa simu.
Ah, ndio hii.
Na nikuoneshe.
Iko.
Eh,
Yes.
Iko pastor.
Na ni mmefurahia wengi. Ama sababu kanisa imejaa.
Ah, kanisa imejaa pastor.
Amen.
leo tunataka nyota.
Amen.
Tunataka nyota.
Ah, nataka nyota.
Eh.
Enda katika kitabu cha Psalms 158 verse 1.
Yes.
Biblia inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ah, ningependa tusimame tutoe sadaka. Kabla msimame, dada yangu, naona kuna changamoto unapitia katika familia yako na katika ndani ya maisha yako. Ningeomba ibada ikishaisha nione katika ofisi yangu. Mwenzangu pale ataku direct penye nakanga kwa ofisi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusimame tutoe sadaka.
Amen.
Tulitoa last.
Tupige makofi na tuimbe na tutoe sadaka. Yende wapi injili?
Yende mbele.
Yende wapi injili ya Yesu?
Amen.
Amen. Ningependa mwenzangu hapa tuombe tukifunga ibada.
Amen.
Amen. Amen. Haya, sio nyumbani, salimia mwenzako mwambie karibu. Ibada leo imekuwa nzuri sana.
Karibu, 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 karibu.
Karibu. Karibu.
Na mwenzangu adirect mgeni akuja katika ofisi yangu.
Karibu.
Karibu.
Karibu sana. Tuonane siku nyingine, Pastor. Yes, Pastor, tutaonana siku nyingine.
Jumapili.
Ijao.
Amen.
Yes.
Rafiki, ibada imekuwaje bana?
Eh. Eh, imekuwa chonjo.
Leo imekuwa ya kufana, watu wamejaa kujaa au vipi dadangu?
Eh, leo watu wamejaa baba.
Dadangu.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Watu wamejaa Amen, Pastor.
Asifiwe tena. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Magdalena.
Ai, Magdalena.
Yes.
Ah, jina tamu sana hilo. Watoka wapi?
Natoka hizi mtaa za Kisumu.
Na si ungekuja kanisani mapema sana.
Ai, wacha tu, nimekuwa na shughuli mingi.
Na naona tatizo.
Kuchanganyikiwa.
Na naona tatizo kwa maisha yako na familia yako. Hebu nielezee kiasi.
Pastor, nimezunguka. Nimezunguka sana na nahitaji uniombee.
Amen. Oh, Bwana Yesu, huyu dada amekuja katika kanisa hili. Mungu, ningeomba kwamba katika jina la Yesu muondolee laana zote ambazo alikuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio Pastor. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio Pastor.
Mungu muondolee, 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 muondolee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Leo ibada imekuwa
oh, katika jina la Yesu.
Hello.
Yes baby.
Uko wapi baby?
Niko nakuja baby.
Harakisha baby, nimekumisi sana.
Nakuja tu saa hizi baby.
Ah, baby si ukuje jamani. Hujui venye nimekumisi.
Baby.
Babe.
Mimi nilikuwa nimekumiss.
Hadi mimi nilikuwa nimekumisi.
Eh, niambie hapo.
Niko poa.
Kutoka ndani ya moyo wangu ni wewe tu napenda.
Pia mimi nakupenda, unakaa vizuri.
Mimi nakupenda sana, tukae chini. Babe, alafu nimesikia ukiniita, ulikuwa ukitaka kuniambia nini?
Nilikuwa nataka kuambia toka kwa ile kanisa uje kwa kanisa yetu.
Siendi.
Njoo beba, si mimi ndo nakwambia.
Sitaki.
Ile kanisa ni mzuri, wana preach vizuri, yani kila kitu kwa ile kanisa iko sawa. Toka kule uje kule. Unajua siku hizi tunafuata kanisa, ati unaenda kanisani juu watu wamejaa. Njoo kanisa yetu.
Ni ile kanisa yangu kana.
Unajua Gen Z Church.
Eh, niyo.
Eh.
Bas, mpaka tuende.
Njoo baby, si babe wako ndo amekwambia.
Eh. Okay, sawa.
Sawa babe.
Eh, nakupenda sana.
Aya.
Mwah.
Habari dada. Ah, umeamkaje?
Naamka vyema.
Yaani mimi nimeamka vyema. Jana nilipande pande kidogo nifagie. Nzuri. Ndio. Kuja kuja.
Haya, najua dawa ilifanya kazi.
Naam, ilifanya kazi.
Miungu na miujiza yote iliniambia uko na furaha, kanisa lenu lilijaa, sivyo?
Ndio.
Leo hamtakosea shati. Haya, walimu watoto wako wote wamekupata heshima. Ila kuna tatizo moja imetokea
Gani hilo?
hivi sasa. Kuna mchungaji anacheza na hisia zangu, ila usipochunga hata kunyang'anya wafuasi wako wote, lakini hainitoshi.
Gani hiyo? Mbona sasa?
Si kama kitu kidogo nimekutatulia. Sema nimefurahi, nimefurahi,
Nimefurahi, nimefurahi.
nimefurahi, nimefurahi.
Nimefurahi, nimefurahi.
Haya, iko hivi sasa. Kwa kanisa yako kuna mchungaji anajaribu kubishana na sisi, lakini hatuwezi, ila nitakupatia dawa ya kuzuia mipango yake kabla hajafanya chochote. Sawa?
Naam.
Mmenipata au bado?
Ndiyo mganga.
Tumekupata mganga.
Wenye kodi Kipara Ingwe.
Hatuchekeshi. Mwenyewe.
Hebu wote tukanguruni. Haya, iko hivi. Haya, miungu inaniambia kwa kanisa yako kuna mdada mrembo zaidi.
Ndivyo pasta.
Haya, kama kawaida tunataka kumpiga yule pasta ambaye anacheza na sisi. Chukua. Haya, iko hivi, mwaga chini, enda kwa kanisa yako, salamia yule mdada mrembo, kisha mwambie ende kwa kanisa yule pasta na akamsalamia. Usipofanya hivyo, watu wako wote watakutoroka na utabaki mwenyewe. Hata huyu mwenzako hatakutoroka usipofanya hivyo. Sasa enda kwa kanisa yako na msalamie pasta, huyo mdada msalamie pasta, na usipochunga yule pasta ako na nguvu zaidi, ila huyu dada akifaulu na kumsalamia, basi hapo tutakuwa tumemaliza mambo yetu. Enda na msalamie nyuma.
Zawadi.
Sasa zawadi yako hii hapa mganga.
Hapana, kwa leo sichukui zawadi hadi ule dada afanikiwe, kisha utakuja kunishukuru baadaye.
Mbona sasa?
Asante mganga.
Haya, twende kiuno chenyewe ukipita, ukipita kwako, ukipita kwake, ukipita kwako, ukipita kwake, ukipita kwako, ukipita kwake. Haya, nenda na usiangalie nyuma.
Oh, mapepo ambayo yametawala nchi hii katika jina la Yesu yakaweza kushindwa. Oh Jehova, wewe ni Mungu na wewe, katika jina la Yesu Kristo, nani aliye kama wewe?
Ah, niache. Niache, niache.
Oh Jehova mtakatifu, mapepo yanasumbua nchi.
Niache, niache. Niache, niache.
Nini mbaya? Nitakuchapa sasa, nitakuchapa.
Niache, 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 niache.
Acha utani, acha utani. Acha utani.
Niache, niache.
Acha utani. Acha utani.
Niache, niache.
Halo mchungaji.
Halo, halo.
Uko wapi mchungaji?
Hai, Bwana Yesu asifiwe kitu.
Amen.
Eh,
Njoo, njoo, njoo.
njoo, njoo wapi?
Hapa karibu na hii maji unavuka hivi kidogo hapo kando yake.
Kuna nini huko Kip?
Ule mwanadada
Mwanadada yupi?
amekuwa chizi.
Amekuwa chizi namna gani?
Nataka ukuje tumuombee mchungaji.
Nikuje kumwombea vipi?
Ananichapa. We.
Anakuchapa kwa nini?
Sijui mchungaji.
Umempiga?
Hapana, sijampiga, amerun crazy.
Umemuibia?
Hapana.
Aya, umemfanya vipi?
Mchungaji. Amenikula mchungaji. Mchungaji.
Kuna nini?
Huyu mchungaji ona vitu ananifanyia.
Kip, Mungu tena kwenye msitu huyu dada.
Nitakuchapa kiboko. Acha utani, acha utani wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, hili ni pepo. Kip, umeungana mapepo na nilikukataza na huyu dada Kip. Subiri, subiri. Katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Mungu.
Nanyamazisha kila nguvu za giza za mapepo zilizoingia ndani ya dada huyu katika jina la
Katika jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Legea.
Keep.
Na mchungaji.
Umeona sasa? Umeanza kupata nguvu za kukemea mapepo. Mbona hukukemea huyu pepo? Wewe umeiva na dunia.
Sikujua mchungaji.
Hauombi, unafikiria tu wanawake na wanadada.
Sitarudia tena mchungaji.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen, Pastor.
Dada, wewe umetekwa nyara na mapepo.
Yes, Pastor.
Kwa nini unakubali kutumika na nguvu za giza?
Pastor, sikujua.
Unanijua?
Nakujua.
Mimi ni nani?
Katika jina la Yesu Kristo.
Ule mwenye ulitambua. Oh, Pastor, asante.
Dada, kuanzia leo usikubali kutumiwa tena na mashetani, umesikia?
Nimesikia, Pastor.
Usikubali tena kutumiwa na mapepo, umesikia?
Nimesikia. Nashukuru, Pastor.
Mungu akubariki. Nataka nikuombee wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, upewe sifa, uinuliwe. Asante kwa ajili ya huyu dada, ukamlinde, ukambariki. Kwa Yesu tumeomba hata kuamini. Amen, amen.
Pastor, acha niseme asante kwa kuniokoa.
Mungu akubariki.
Asante.
Amen. Nendeni nyumbani Kip.
Naam.
Rudi kanisani, unaenda wapi?
Huyu ni wangu, tutatoana.
Mungu wangu, watu wamegeuka tabia, watu wanafanya vibaya, lakini Mungu anatenda mema. Kanisa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, haleluya, wewe wastahili sifa. In the name of Jesus, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, baba mchungaji, karibu sana. Mpaka kanisa nitaka kuanza ibada ya siku ya leo. Amen. Ingieni church, mtaanza siku.
Twampa sifa mtenda mema, ni huyu Yesu ndio maana. Twampa.
Na kuombea kwa jina la Yesu kuanzia leo nimekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kufuata njia kama za huyu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Weka wimbo ya kushangilia Yesu kama unaweza. Niende wapi? Niende wapi? Injili ya Yesu. Ndio maana. Ndio maana.
Mbele yenu.
Inachoma injili. Injili ya Yesu.